Basi music industry, pahali ambapo watu wamekuja kujipa umaarufu zaidi, wakajulikana, wakapata pesa na zaidi hapa basi bila shaka pale watu wakakuja kuwa matajiri, mabilionea na mazilionea.
The deal Rihanna
Je, pesa unazipata namna gani? Tutaanza kwa kujua hasa mambo kuhusu Michael Jackson.
really happened to Mike.
Michael Jackson, ukweli ni kuwa alikuwa hapa basi moja kati ya wana Illuminati, lakini ajabu ni kuwa siku zake za mwisho mwisho alikuwa amechokeshwa na wana Illuminati kiasi kwamba basi alitaka kujiondoa kutoka kwa kikosi cha wana Illuminati.
Record label.
The tradition,
Na kwa hivyo wakati mmoja kwa upande wa London aliweza kutoa hotuba lake. Akasema namna gani?
and I really want you to hear what I have to say.
Akaambia watu, sikizeni, kuna jambo nataka kuwaambia.
Sammy Davis Jr.
Watu kama vile Sammy Davis,
to James Brown,
James Brown,
to Jackie Wilson.
Jackie Wilson,
The story is usually the same.
hawa watu waga maisha yao hapa basi inaisha to the same. Hadithi zao hapa basi inakuwaga zinafanana.
Story
But the story end the same. Anawaambia hapa basi bila shaka para watu ni watu maarufu na kadhalika na kadhalika, lakini mwishowe hapa basi mambo inakuwa tu hapa basi inaisha tu vibaya.
because the companies
Kwa nini? Kwa sababu kampani yenye unafanyia kazi. Sasa kampani, mtazamaji, ni kumaanisha hapa basi wale wakuu wa Illuminati shasha.
at Sony, I've generated several billion dollars
Akapatiana mfano kwake huyu hapa basi bila shaka paro kipenda Michael Jackson, akadai ametengenezea Sony ameitengenezea hapa basi mabilioni za pesa, lakini wale watu wa kampani la Sony ambao hapa basi bila shaka pale wao ni wana Masonic wakubwa zaidi, hawakufikiria wakati moja yeye atakuja kutaka kujiondoa.
in dancing, and they never thought we can't let them get away with what they're trying to do because
Ndio kwa hivyo akaanza kudai, Michael Jackson akaanza kudai hapa basi hawa watu hawafai kuruhusiwa kuendelea kunyanyasa watu stara kama hiyo.
more
Mwanzo akadai yeye karibu nusu ya kampani la Sony ni yake, na yeye anataka kujiondoa kwa kampani la Sony. Na unasikia kampani la Sony limemsimamia kwa muda wa miaka 30.
free agent
I'm leaving Sony owning half of Sony.
Sony.
Unaona? Makosa.
I own half of Sony's publishing and
Ya, akamwambia kwanza namna gani?
I'm leaving them
Najiondoa kwa kampani la Sony.
at me because
Lakini akienda kujiondoa akasema mkuu wa kampani la Sony ni shetani.
I just did good business.
Sikiza akisema,
So the way they get revenge is to try and destroy my album.
na anajua watakuja basi akijaribu kujiondoa.
Basically, what Mike is saying is this.
Sikiza. Michael Jackson anasema anataka kujiondoa kwa kampani la Illuminati. Mwanzo viongozi wa kampani la Illuminati hapa basi ndio ambao amekuwa na deal na wao, lakini ameona wanamnyanyasa, anataka kujiondoa na anajua watafanya revenge. Unaona?
Promote it.
Anajua watafanya revenge.
They could do to make sure it didn't sell as a way to.
Kwa mfano, watahakikisha basi akitoa album ingine watahakikisha basi haitauza, haijajulikana. Wana Illuminati shasha.
He said, I generated several billion dollars. So Sony wasn't going to let Mike just walk away scot-free. They had to do something. All right, let's go back to the speech.
Akaendelea akasema namna gani?
I love
Michael Jackson alielezea kinagobaga kwamba na kweti Tony Mottola is a devil.
and Tommy Mottola is a devil.
Tommy Mottola is a devil. Hakudanganyana, alisema tu ukweli. Tommy Mottola is a devil. Kwa nini ni devil? Juu kwanza Tony Mottola ni nani?
In the music industry.
Tony Mottola hapa basi bila shaka pale ni kinara wa kampani la Sony, na ni hapa basi ni jamaa mkuu, ni kinara mkuu wa Masonic, yani Illuminati, watu ambao hapa basi wanaabudu shetani huku akidai ati.
Mottola is a devil.
Na akarudia tena akasema Tommy Mottola is a devil. Huyu alikuwa mkuu hapa basi bila shaka pale wa kampani la Sony. Na sasa Michael Jackson alikuwa amechoka kutumiwa na hawa watu ambao wanaabudu shetani. Maisha yake hapa basi yeye alikuwa anataka kujiondoa kutoka kwa lile kampani basi la Illuminati.
Now, Michael's father, Joe Jackson,
Michael Jackson aliweza kwa ama aliweza kuingizwa kwa Illuminati na babake kwa jina la Joe Jackson.
was always the stand.
Na sio yeye tu peke yake, alikuwa na madugu wengi zaidi. Lakini Michael Jackson alikuwa yeye ndiye hapa basi bila shaka pale ambaye ana talanta, ana sauti nyororo.
He
Na kwa hivyo wana Illuminati wakamchagua yeye, yeye asimamie lile familia lake, yeye atakuwa kama milking cow.
away.
Na kwa hivyo akauza hapa basi maisha yake kwa shetani.
See, in order to reach
Unaona?
Michael Jackson ili akuja kuwa kinara na mtu ambaye anajulikana sana ulimwenguni, akauza moyo wake kwa shetani,
Of the wicked. That's why the Bible says,
kitu ambacho mpaka Biblia yenyewe hapa basi bila shaka pale inapinga. Inasema hapa basi mapenzi ya vitu za hapa duniani hapa basi bila shaka pale itafanya mpoteano kabisa na Mwenyezi Mungu.
now,
Mwanzo sasa Michael Jackson alipewa kila kitu hapa duniani kwa kuuza maisha yake kwa shetani. Unaona? Na alifanya hivi akiwa kijana mdogo zaidi. Na alipelekwa kwa Illuminati na babake kwa jina la Joe Jackson. Ndiye alimpeleka hapa basi bila shaka pale kwa Illuminati.
for
Mwanzo aliwapia wana Illuminati wanataka mtu ambaye ako na kitu ambacho anafanya. Kwa mfano, hapa basi Michael Jackson alikuwa na sauti nyororo.
an exceeding
Kwa hivyo hapa basi akauza moyo wake kwa shetani.
kingdoms of the world.
Na ni kitu nasikia basi ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwanzo Biblia yenyewe inasema vizuri zaidi. Hata Yesu mwenyewe alichukuliwa na shetani akapelekwa kwa mlima. Shetani akamwambia hapa basi, sema chochote, niinamie tu uniombe na nitakupa kila kitu hapa basi duniani. Lakini Yesu akakataa. Sasa hapa basi pesa, nyumba mzuri, kila kitu watu kama vile Michael Jackson walipata kwa kuuza maisha yao basi kwa shetani.
But you make believe. This stuff is really happening in the music industry.
Ala, ukitaka kuamini, hebu tupate mtu kama vile Kanye West akisema aliuza spirit yake kwa shetani.
What Kanye West
I sold my soul to the devil.
Round and clear.
Yo, it's a crappy deal.
I sold my soul to the devil.
Few toys like a Happy Meal.
Nimeuza roho yangu kwa shetani.
That moon talk. I wonder if God asked Mike how to moonwalk.
Na hata akiendelea kuongea kuhusu Michael Jackson, Kanye West anasema yeye aliuzia shetani roho yake, maisha yake ni ya shetani. Anasema hivyo tu life, amejitolea. Lakini mpaka anauliza kama hapa basi Mungu alimuonyesha Michael Jackson kumoonwalk. Ilikuwa kuna wimbo hapa basi Michael Jackson ameimba unajulikana kama vile Moonwalker. Lakini hata hivyo alisema tena na tena
I sold my soul to the devil.
Kanye West,
Kanye West,
I sold my soul to the devil. Imagine ukisema life life, wewe umejitolea maisha yako kumpa shetani. Kanye West alisema life life. Na ndio sababu Kanye West ni moja kati ya wanamuziki mashuhuri zaidi na matajiri sana ulimwenguni. Kanye West is an Illuminati.
because
Wow.
they become your God and you have to worship them.
Unaona Kanye West. Lakini sasa hapa basi inakuaga makosa ni ujaribu kujitoa kwa Illuminati.
Music industry.
Kama venye Michael Jackson alijaribu basi akaanza kutoboa siri za Illuminati na akaanza kujaribu kujitoa.
They are directly connected to the devil, and by selling out to them, you automatically sell out to the devil. And that's why Michael Jackson
Unaona? Wakati Michael Jackson alijaribu kujitoa, mwanzo nasikia Kanye West akisema life, Tommy Mottola is a devil.
grew
Michael Jackson alisema life life, Tommy Mottola is a devil. Na unasikia Tony Mottola amemsimamia Michael Jackson kwa muda wa miaka basi 30. Michael Jackson aliuzwa kwa shetani akiwa kijana mdogo. Alisign deal na wana Illuminati akiwa kijana mdogo zaidi. Ili hata yeye hapa basi haikuwa mapenzi yake. Mwanzo alipelekwa huko na Joe Jackson ambaye ni babake.
is a satanic,
Unaona? Na ukicheki vizuri utaona Michael Jackson akiwa kijana mdogo akiweka ile satanic hapa basi bila shaka pale ile alama ya satani ya 666. Mwanzo ile time ati unaweza fikiria ati mtu anasema mambo iko poa, lakini kumaanisha 666 satanic hand symbol. Unaona? Kwa ufupi tu ukitoa hiyo sign ni kuonyeshana wewe ni wa shetani, unaabudu shetani, shetani ndiye Mungu wako, kuweka tu ile sign. Na Michael Jackson alianza kuiweka kitambo.
Like I said,
Unaona? Akajaribu kuiweka hapa basi, yani ukicheki utaona basi hii sign aliweka akiwa kijana mdogo zaidi Michael Jackson, kumaanisha alijiunga na wana Illuminati akiwa kijana mdogo zaidi.
take a look
Mwanzo wana Illuminati wali notice yeye ako na sauti nyororo. Ebu sio tu Michael Jackson aliweka zile hapa basi sign.
at top, and we're going to deal with her next.
Check Beyonce. Unaona? Beyonce, nitakuja kuelezea mengi kuhusu Beyonce.
6-6.
666.
It's Drake.
Huyo ni Drake.
6-6 over one eye.
Huyo pia ni Illuminati.
Leo, 6-6.
Ne-Yo.
Shakira.
Shakira makosa.
Justin Timberlake.
Justin Timberlake.
6 over one eye.
Hawa wote wanaweka ile hapa basi bila shaka pale sign ya shetani.
666 over one.
Elwine. Unaona?
Look at this next one.
Alafu cheki hapa basi, kwanza kuna alama nyingine ningependa ucheki zaidi. Hii wanadanganyanaga ati hapa basi bila shaka pale ati ni pyramid. Lakini hii ni Eye of Horus. Huyu ni shetani alikuwa anaabudiwa miaka mingi zaidi iliyopita. Hii ni jicho la Horus, Mungu aliyoabudiwa kule Egypt.
Wakati wa zamani, siku za kina Moses.
Often see a
Huyu ni shetani, siyo Mungu yani.
pair.
Anajulikana kama vile Horus.
This pyramid with the eye inside is the same symbol that Jay-Z
Na ndio unaonaga mtu kama vile Jay-Z anatumia sign kama hii. Hii sio sign of pyramid. Hii ni sign yenye hata iko kwa pesa, kwa dola, American dollar. Hapa basi sign ya Mungu anajulikana kama vile Horus. Ni shetani huyu. Huyu ni shetani aliabudiwa kule upande wa Egypt. Unaona?
Cream, get the money, dollar, dollar bill, yo. Cash rules everything around me.
Madhemea aliweza kudai hapa basi, hata Madhemea aliweza kudance na akasema basi it's all about money. Ukijiunga na Illuminati, pesa, mali, kila kitu utapata.
Making money. Cash rules everything.
Mwanzo pesa ndiyo kila kitu mtazamaji. Pesa ndiyo kila kitu. Kwa Illuminati pesa utapata, lakini maisha yako lazima umuuzie shetani.
Let's see what the scriptures say about that.
Mwanzo hata Biblia yenyewe inasema namna gani? Itakuwa na faida gani ukipata ulimwengu wote na upoteze maisha yako?
Soul.
Imagine.
That's what they do.
Imagine upewe dunia yote, uwe wewe ndiye president wa ulimwengu kisha ukufe. Ina faida gani?
This is 1 Timothy 6 and 10.
Unaona?
For the love of money
Biblia inaendelea kusema hapa basi watu watapenda pesa. Na elewa, money is root of all evil. Mambo yote mabaya yenye yanatandiwa hapa duniani kama vile kuabudu shetani, kuuana, kunyang'anyana.
makes
Hii yote watu wanafanya hivi, basi unanyang'anywa pesa, unauawa mali yako ili iuzwe na kadhalika.
and the
Na kwa hivyo unafaa kupenda Mungu wako wala si kupenda pesa. Unaona? Kutumia unafaa kutumia pesa, lakini usipende pesa. Mwanzo utakuja kuabudu shetani. Na ile ukiingia kwa shetani hakuna kutoka. Mwanzo kuna mtu mmoja aliingia kwa shetani, jina lake ni Michael Jackson.
no
Wakati alijaribu kutoka, tuone nini kilitendeka.
Michael Jackson. He was spiritually lost. See,
Unaona? Michael Jackson alikuwa kwa shetani ndani, alijua kila movement ya shetani. Mpaka wakati mmoja aliweza hapa basi kucheza wimbo ambao unasema namna gani? Ati huwezi toka ukishaingia. Watu hawakuelewa, lakini yeye alijua chenye ambacho anajaribu kusema.
sung about being trapped in one of his songs called You Can't Win from the movie The Wiz.
Hebu sikiza akisema basi you can win. Hauwezi ukatoka. Ukishaingia ndani basi huwezi chomoka.
You can't win.
You can't win.
You can't make even.
You can't even break it. Yani hauwezi toka kwa shetani ukishaingia.
People keep saying
Utaishi kusema mambo yatabadilika,
they look just like they're staying the same.
lakini ukishajiunga na wana Illuminati kuchomoka hauwezi chomoka.
And you only got
Yeye mwenyewe ndiye alisema basi hauwezi chomoka. Lakini baada ya miaka kadha wa kadha Michael Jackson akajaribu kuchomoka kwa kampani la wana Illuminati ambao ndio wana control music industry.
He also said you can't break even.
Unaona? Alafu yeye mwenyewe akajaribu kuchomoka na akaanza kwa kuita hapa basi.
Sony
So I'm leaving Sony a free agent
Wasikia akisema anataka kuchomoka
of Sony.
akiwa tajiri zaidi.
Michael Jackson was frustrated and he got ahead of himself.
Akaanza kutoboa siri za wana Illuminati.
He speak out against the Illuminati.
Akaita Tommy Mottola
Tommy Mottola, a devil.
shetani kwa national television.
National TV.
Tommy Mottola is a devil.
Tommy Mottola is a devil. Tommy Mottola ni mwana Illuminati mkuu, ndio ameishi kuninyanyasa. Akafanya makosa.
What tragic.
Punde si punde Michael Jackson kuisha maneno.
Jackson was murdered.
Walimuua.
Lawyer to
Walimuua namna gani? Mwanzo ripoti zilipatikana tu basi Michael Jackson ni mgonjwa, punde si punde Michael Jackson amekufa.
actively
Kwani kulienda namna gani? Wakati alianza kutoboa siri za wana Illuminati, hapa basi wana Illuminati walikuja wakameka deal na familia, mabrothers na familia, isipokuwa hapa basi mamake na sistake, familia la kina Michael Jackson wakamuuza Michael Jackson kwa Baphomet.
founded by
Check maneno.
he wanted to do 10. LaToya's also spoken of the moment when she found out about Michael Jackson's death. She was told to get to the UCLA Medical Center.
Ya, kama kuna mtu aliumwa na kifo hapa basi mpaka akasema Michael Jackson was murdered ni Latoya, sistake hapa basi Michael Jackson.
Murdered because he was no longer cooperating.
Juu alikuwa anaanza kutoboa siri za wana Illuminati.
Now the Illuminati knew that Michael Jackson was the cash cow of the family.
Unaona? Na juu familia yao watu wengi basi ni wa Illuminati. Illuminati yenyewe, kampani lenyewe sasa likakuja likabonga na familia la kina Michael Jackson, wakamsacrifice.
And his sister LaToya, Jackson's life
Isipokuwa mamake na Latoya Familia hapa basi ya Michael Jackson ikamsacrifice kwa Baphomet. Baphomet ni nani?
Was
Baphomet ni shetani. Ilwa kama venye hapa basi kuna mashetani samburi mingi.
hard.
Na utaona kabisa wenye walifaidika na kifo cha Michael Jackson ni nani? Ni familia yake. Mwanzo wakati Michael Jackson alikufa, aliuza 31 million copies. Tangu aanze kuuza muziki zake mwaka wa hapa basi venye alicheza muziki yake wa kwanza na hata 2001, 2003 hajawahi uza kopi mingi kama venye aliuza akiwa amekufa. Wakati tu alikufa hivi aliuza 31 million copies. He made, walitengeneza pesa mingi zaidi. Lakini sasa hizo haziku benefit Michael Jackson, mwanzo tayari ameshakufa. Zili benefit familia ya kina Michael Jackson, na wao ndio walimsacrifice kwa Baphomet.
Find that
Siku hiyo hiyo kampani la Sony likasign contract ya $250 million. Kuongeza hapa basi 31 million copies zenye waliuza wakati Michael Jackson alikufa, wakatengeneza pesa ambazo hata haziwezi kuhesabika.
Jack
Nani walisaidika? The Jackson family. Walimsacrifice kwa nani? Baphomet. Baphomet ni nani? Ni Mungu ambaye anaabudiwa na wana Illuminati.
still making money off of him through that deal.
Unaona? Walitengeneza pesa mingi zaidi na mpaka wa saa hii bado wanatengeneza pesa.
This
Hebu check venye Michael Jackson alikuwa anakaa kwa kijana mdogo, na check venye alikuwa amekamuliwa na familia.
family.
Juma demon zinamnyonya damu, zinamkunywa kamasi, zina mpaka kakaa staili kama hiyo. Alafu akajaribu kujitoa. Wakati alijaribu kutoka kwa Illuminati, wana Illuminati wakamuua. Mwanzo, once you are in, there is no way out.
Now this
Huyu shetani anajulikana kama vile Baphomet. Ukiabudu Baphomet utakuwa mwanamuziki mashuhuri, lakini ukishaingia hakuna kuchomoka.
industry.
Ukijaribu kuchomoka unakufa ukiwa bilionea kama vile Michael Jackson. Michael Jackson alikufa akiwa na shida mingi zaidi. Kwa nini? Juu aliisha kitaka kutoka kwa Illuminati. Mwanzo aligundua wana Illuminati hapa basi walikuwa ni watu wanaabudu shetani. The more alijaribu kuchomoka, the more akapatwa na mashida mingi. Mara anaelekewa basi amerepu vijana, mara anawekelewa mashida mingi, lakini mwishowe familia yake ikamuua ili asitoboe siri ya wana Illuminati ambao wanaabudu shetani kwa jina la Baphomet. Wana Illuminati.
But ask the Most High for guidance and do your own research.
Watu wengi sana wamesacrificiwa, ikiwemo hapa basi mamake ama watu kama vile Aria na wengineo walisacrificiwa kwa Baphomet.
Wicked.
Baphomet ni mungu ambaye anaabudiwa na wana Illuminati. Mtazamaji, music industry ndipo pahali na ambapo shetani ameshikilia kabisa. Mwanzo utakubaliana na mimi kusoma Biblia vizuri, utapata hapa basi bila shaka pale shetani alikuwa mwanamuziki mashuhuri kabla hajafukuzwa kutoka mbinguni. Alikuwa mwanamuziki mashuhuri. Hamna mtu hapa duniani na sauti mzuri kama shetani. Na ndio utaona kuna kampani inajulikana kama vile American Idol. Hiyo ni kampani ambayo basi waga linaleta mziki, linasimamia wanamuziki mashuhuri na kadhalika. Na utaona kwa Biblia ama idol ni kumaanisha ni kitu ambacho kinaabudiwa. Kwa hivyo American Idol ni kumaanisha hapa basi watu wanaabudu ile American Idol, inakuletea mziki. Wewe unatazama mziki tu, hujui muziki inamaanisha nini. Unakuwa umepotea. Shetani anapata sifa. Shetani akipata sifa, basi wewe umepotea.
See, these celebrities nothing but idols being worshipped by people all around the world.
Unaona? Watu wengi zaidi wanasikizaga tu mziki, hata uchunguzi maana ya mziki. Hebu cheki kwa crusade.
Just
Hii ni crusade ya watu wakiabudu Mwenyezi Mungu. Alafu cheki sasa hapa basi Jay-Z akicheza mziki.
notice how they have their hands lifted up.
Unaona? Watu wanamwabudu Jay-Z.
It's no coincidence that he calls himself Hova.
Na sio bure unasikia basi Jay-Z anajiita hapa basi Hova. Hova ni in short ya Jehova.
Jay-Z knows that he's
Unaona? Jay-Z anajua anaabudiwa na watu. Cheki, tumeona kwa crusade watu wanachukua mikono juu wakiabudu Mungu. Sasa cheki watu wakuweka ile hapa basi Eye of Horus. Eye of Horus. Unaona? Eye of Horus ni jicho hapa basi la Horus. Horus alikuwa mungu ambaye shetani aliabudiwa kule Egypt. Lakini hebu sasa tudili na shetani mkubwa duniani.
you had the same situation with B and
Unaona? Jina lake ni Beyonce. Beyonce. Beyonce sasa huyu ndiye anaabudu shetani kabisa kabisa. Wakati wa zamani alikuwa kwa kampani ilikuwa inajulikana kama vile Destiny Child, wakuwa na Kare na Michelle.
talent. They choose.
Yeye alikuwa na sauti mzuri, kwa hivyo wana Illuminati wakamchagua yeye kutoka kwa Destiny Child, wakamleta hapa basi bila shaka pale huyu manze wetu Beyonce.
I made see why I said that.
Akiwa kwa Destiny Child alikuwa msichana mzuri zaidi, ndiye huyo.
Alikuwa anacheza mziki na kadhalika na kadhalika. Lakini wakati tu hapa basi alijiunga na Illuminati,
Fierce is here.
ndani yake kukakuja demon fulani inajulikana kama vile Sasha Fierce.
The birth of Sasha Fierce takes
Sasha Fierce ni demon iliingia ndani yake.
eyes.
Na wakati basi aliingia kwa Illuminati, wana Illuminati wakamlazimisha kucheza mziki ambaye itaonyesha venye Beyonce umeisha na Sasha Fierce umeingia ndani yake. Hii mtazamaji huenda haungeelewa wewe ni nini kinaendelea.
What?
Haingekuwa ngumu sana kwako kuelewa wakati ulikuwa unacheza huu mziki. Lakini hapa basi hii mziki ilikuwa inajulikana kama Crazy in Love. Lakini wana Illuminati walimlazimisha kucheza mziki wa kuoneshana venye Beyonce umeisha na Sasha Fierce umeingia. Mwanzo Dingari kalipigwa star kama hiyo na Jay-Z akiwa ndani, kisha akatokea upande mwingine. Unaona? Hivyo ndivyo Beyonce uliisha na Sasha Fierce ukaingia.
Did you
Hebu tazama tena.
claim Beyonce died inside that?
Beyonce umekufa,
Her life ended and Sasha Fierce was born.
Sasha Fierce akaingia. Sasa huyo ni Daimono, akaingia ndani ya Beyonce sasa. Unaona? Na ndio sababu Beyonce yeye mwenyewe aliweza kusema wakati alicheza wimbo unajulikana kama vile Crazy in Love, Beyonce aliisha na Sasha Fierce akazaliwa. Hii kwa ufupi mtazamaji ni kumaanisha ndani yake kuliingia demon. Demon. Na ndio sababu Beyonce anakaaga kama watu wawili. Mwanzo ndani yake kuna demon, pepo fulani ambayo inajulikana kama vile Sasha Fierce imechomoka kwa Baphomet.
That was born. Now, through the grace of the Most High, we understand that that car explosion was symbolic of the death of
Unaona? Na ndio wana Illuminati waliwalazimisha waonyeshe. Unaona? Hiyo ni kuoneshana huyu ni Jay-Z. Wamemaliza Beyonce. Beyonce msichana mwenye alikuwa mrembo, basi mchezaji muziki maalum umeisha. Sasa kumekuja Sasha Fierce. Sasha Fierce ni nini? Ni daimono.
exploded
Ilipuka stara kama hiyo.
Sasha.
Beyonce amekufa, kumekuja Sasha Fierce.
This
Hii ni kumaanisha kitu gani?
Beyonce,
Venye imelipuka stara kama hiyo. Hii ni kuonyesha wale wewe haungejua ni nini ati mtu anaripuka, lakini tayari ameshaingia kwa Illuminati.
Jay-Z and his
Tayari amesha kuingia kwa Illuminati, akajiunga na watu wakubwa kama vile Jay-Z. Jay-Z yeye ni Illuminati. Kila wakati wanaka ile sign ya Eye of Horus. Shetani aliabudiwa kula sabra shaka pale upande wa Egypt.
Jay-Z, the more
Na kisha hatimaye sasa akaolewa na Jay-Z. Sasa ndio unasikia hapa basi kama kuna mtu ambaye anaabudu shetani sana duniani basi ni Beyonce. Mwanzo bwanake ndiye king of Illuminati upande wa wanamuziki.
they get more
Naye sasa yeye ndiye queen. Wakuwa wote wawili wakawa two powerful musician ambao wenye wanaabudu
is not that possesses her
shetani. Unaona? Sasa watu wengi wamekuwa wakimuuliza basi huyu Sasha Fierce.
because it allows her to let go of her inner
Unaona? Na wakati Sasha Fierce inaingia, demon inaingia ndani ya Beyonce, ana lose control. Unaona? Mwanzo ni demon iliingia ndani yake, na ndio uliona basi wakionyesha for example ati alichomeka. Sio kuchomeka alichomeka. Ni kutuonesha, wanatuonyesha Beyonce umeisha, umungu umeondoka, ushetani umeingia. Mpaka wakati mmoja basi alikuja kuhojiwa na Oprah.
Proud when I put on my clothes, when like the moment and that other thing kind of takes
Alisema namna gani? Nataka utazame. There's another thing takes over.
for you.
Kuna kitu ingine inaingia ndani yake and that other thing kind of takes over for me. Unaona?
talking about
Yani kuna kitu inaingia ndani yake. Unaona?
Oh, you turn into that illusion.
Hiyo ilikuwa ni Oprah. Sasa cheki basi alikuja kuhojiwa tena.
I was like, you know, it's really amazing. I can't describe it. It's just something that takes over.
Anaelezea story kuhusu ile demon, anasema ni kitu ni Sasha Fierce sasa inaingiaga ndani yake, ina take control. Mwanzo wakati aliuza hapa basi bila shaka pale maisha yake kwa shetani, alipewa hii demon. Hii sasa hii demon ndio akicheza mziki ndio inacheza.
with two different spirits.
Unaona?
You got Beyonce, demon spirit,
Huyu ndiye Beyonce na ile demon Sasha Fierce ndio hiyo. Ndio sababu unaweza pata basi Beyonce anafanya mambo zingine zisizo za kawaida.
people have no clue about
Ako na fame, ni tajiri ndio, lakini zile mambo anafanya zote ni za kumsifu Baphomet. Huyu shetani Baphomet shasha.
the music industry.
Na huyu ndiye Mungu ambaye anaabudiwa na wanamuziki wengi.
And they show you all the time.
Unaona? Lazima Ili huu shetani aweze hapa basi kukusaidia, lazima uweze kumsifu.
Man.
Unaona? Lazima uweze kumsifu na utukane Mungu. Lazima utukane Mungu na usifu nani? Na usifu Baphomet. Na ndio unaona basi Beyonce kama sasa, cheki zile bidhaa amevalia.
Soup.
Unaona? Hii suit ni mavazi ya Baphomet. Cheki vizuri zaidi.
Is a demoness.
Mwanzo hapa basi mbako wakati mmoja aliweza kucheza muziki akidai hapa basi she's a goddess. Ndio unaona basi amecheza wimbo unajulikana kama vile Adiva. Adiva is a goddess. A diva is a Latin word that means goddess, Mungu wa kike.
Self as a god.
Imagine bwanake anajiita Jehova na yeye anajiita goddess. Na ukisoma Isaiah 47 verse 8 inasema vizuri zaidi. Mtu yoyote,
None else beside
unaona, usiwahi ita mtu yoyote Mungu. Mwanzo Mungu mwenyewe ndiye anasemaga I am. Lakini utastukia hapa basi bila shaka pale watu kama vile akina Beyonce wanajiita Mungu. Imagine ukijiita Mungu.
trust in the Most High. They think
Watapata kila kitu, wataisha. Isaiah anasema vizuri zaidi, wataisha maisha hapa basi ambao ni careless. Mwanzo hawahitaji Mungu, mbele wanaona kama wako na kila kitu, lakini wakati moja Mungu atakuja kuwaaibisha.
the
Unaona? Biblia inasema wakati moja Mungu atakuja kuaibisha. Wanatumia uchawi, wanafanya kila kitu, lakini wakati moja Mungu atakuja kuaibisha.
two
Mwanzo yeye ndiye Jehova. Yeye ndiye Jehova, na wakati mmoja atakuja kuaibisha mbele wao. Wanafanya kila kitu, wanaishi maisha yao venye ambavyo wanataka, hawaogopi chochote, hawahitaji Mungu, mwanzo wako na kila kitu. Lakini wawe matajini, wawe famous, wapoteze watu, lakini wajue kuna Mwenyezi Mungu.
get to
Hicho ni kitu, hicho ndicho kitu ambacho wanafaa kujua sasa.
before they release it to the public. They cast spells onto the music.
Na kitu ingine basi hawa wanamuziki wao wanafanya, akicheza tu muziki kabla haijaanza kutazama kwa runinga, wanaenda wanaiombea, wanaweka ushetani ndani ya ule muziki kiasi kwamba ukitazama, hata kama anasema hapa basi God is God is bad God, wewe utaanza kusema, utaimba tu ule wimbo bila kujua. Mwanzo ushetani umewekwa kwa ule muziki. Kabla wajarelease muziki, huwaga wanaweka, wanaiombea. Kama venye unaweza enda uombe Mungu, mwambie Mungu bariki kazi yangu, bariki kazi ya mikono yangu. Sasa wao huwaga wanaenda wanaomba shetani. Shetani, tunaomba upoteza watu wengi, jehanamu kuwa na mamilioni ya watu, watu wenye wataochi hii music, wazubae na sisi wapende hii muziki, wanunue hata kiuzwa pesa ngapi, na waabudu shetani. Hivi ndivyo wanaenda kuabudu, hivi ndivyo wanaomba, manake wao shetani anawatumia kupoteza watu. Hiyo ndiyo kazi yao. Wamepatiwa kila kitu. Hawa sasa wanamuziki wenye wanaabudu shetani wamepewa kila kitu ili wapoteze maelfu ya watu wafuate shetani. Ndio sababu wanajiita Mungu. Elewa, Mungu tu ndiye ambaye anafaa kuitwa I am, kama venye alituma Moses akamwambia, nenda waambie hapa basi Farao I am amesema. Lakini cheki mtu kama vile Beyonce alicheza album nyingine na akajiita, akaiita I am.
Now why did she name it I Am?
Unaona?
Let's see. Exodus 3:14.
Anacheza album na anaiita I am. Hii ni kuchokoza Mungu. Hii manake ukumbuke vizuri zaidi. Musa alitumwa na akaambiwa enda waambie hapa basi wana Israeli mimi ni I am. Alafu na wewe Beyonce unasema unajiita I am. Na bwanake na yeye anajiita Hova, yani Jehova. Ni watu ambao wanamdharau Mungu, lakini lazima wafanye hivyo ili wamfurahishe shetani. Mwanzo shetani huyu wao Baphomet lazima hapa basi bila shaka pale aonyeshe pia yeye ako na nguvu.
The way these people
Na hivyo ndivyo basi anatumia wanamuziki.
let Babylonian
Na hawa wanamuziki nao wanatumia watu vibaya.
have attained
Baphomet na mashetani zingine zilikuwa basi kama vile basi nimekuambia story kuhusu Eye of Horus. Unaona? Eye of Horus ni shetani aliabudiwa hapa basi kule upande wa Egypt.
47 with
Wana Illuminati huwaga wanajiita ati the enlightened one, yani watu ambao wameona mwangaza. Unaona? Kwa hivyo wao wameona mwangaza, kwa hivyo wanawaweka nyinyi kwa giza. Wana Illuminati, lakini wanawaweka kwa giza. For example, walichukua Beyonce. Hawachaguage mtu hivi hivi. Kitu cha kwanza wakajua Beyonce ni mrembo kabisa. Beyonce ana sauti nyororo na tamu kabisa. Unaona? Kwa hivyo wakamchagua atakuwa king ama queen. Mwanzo hata wakicheki tu picha basi ya Beyonce, Kwa magazine zote ni Beyonce ndiye anawekwa. Mwanzo she's beautiful. Yeye ni mrembo na ana sauti nyororo.
Four
Ndio sababu unaona hapa basi Beyonce ndiye amechaguliwa. Na hata Biblia basi inasema, usikae sana na mwanamuziki mrembo ambaye ni mwanamuziki, kwa sababu atakufanya kitu inajulikana kama vile atakuletea majaribu juu ule urembo wake. Unaona?
men.
Biblia ikaendelea na ikasema hapa basi ni wanaume wengi sana wamepotozwa na urembo wa mwanamke. For example, kwenye Biblia soma story kuhusu Samson and Delilah. Samson alipotozwa na hatimaye mpaka akakufa kwa urembo wenye ulikuwaga na nani? Na Delilah. Na ndio sababu Biblia inasema hapa basi ujichunge sana kutokana na wanawake warembo. Na huu urembo wao haukuji hivi hivi ati bure. Huwaga wanafanya kitu inajulikana kama vile nose job, rib job, butt job, breast job, hair extension, fake, yani wanajirembesha. Unaona? Ile kujirembesha inakuzubaisha, inakufanya basi wewe utupe fahamu. Na ndio sababu Biblia basi inatupa mawaidha.
Take
Unaona? Lakini nao wana Illuminati wanatumia urembo wa Beyonce. Mwanzo she's beautiful. Naturally she's beautiful. Then akifanya zile makeup anakuwa mrembo zaidi. Na hiyo sasa inafanya kila mtu atake amtamani.
but
Ukiongeza hapa basi urembo wa Beyonce kutoka kwa Baphomet. Yaani ukiongeza urembo wa Beyonce, alafu hapa basi bila shaka pale uweke hii shetani.
it's just
Hii shetani kwa jina hapa basi la Sasha Fierce inafanya basi Beyonce watu wampende zaidi. Lakini the more unasikiza nyimbo za Beyonce, the more unamwangalia, the more Baphomet anafurahia. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu anakufanya hapa basi bila shaka pale yani anakuzubaisha. Ile mziki yake inasifu shetani. Akijiita I am na wewe unacheza I am, unakasirisha Mungu, shetani anafurahia. Unaona? Mwanzo hufai kujiita I am. Sasa Beyonce akicheza wimbo unaitwa I am na wewe hapa basi ushangilie, hivyo basi ni kumkasirisha Mungu. Ukimkasirisha Mungu naye shetani anafurahia.
look at her.
Beyonce hufanya mambo mingi zaidi. Utadhani ni mzaha tu. Kama siku moja kuna wakati alivalia hapa basi ile
The same
robot suit. Cheki, akavalia robot suit. Hii robot suit, kuna jamaa moja basi alitaka kuonesha nguvu za ushetani. Akacheza sinema mwaka wa 1927. Unaona?
take
Na kucheki ile robot suit iko hapa basi na sign za Baphomet. Kuna sinema iliweza kuchezwa hapa basi ilijulikana kama vile Metropolis mwaka wa 1927. Hiyo ndio siku ya kwanza ile robot suit kuonekana. Mwanzo Illuminati, mtazamaji, haujaanza saa hii. Even during the Second World War bado Illuminati ilikuwa.
Metropolis.
Unaona? Hebu tuone hapa basi ile movie kwa jina Metropolis. Metropolis ni movie iliyoweza kuchezwa.
Rhea
Unaona? Na ilichezwa, ilikuwa kwa mfano inaonyesha basi kuna manzi kwa jina ya Maria aliyeweza kutekwa nyara, akavarishwa hii suti. Kuvarishwa ile suti ati ilikuwa na nguvu fulani za kishetani ambazo zilifanya hapa basi bila shaka pale yule Maria akianza kucheza, unaona, akianza kucheza, wanaume wanatupa fahamu, wanaume wanajisahau. The more anacheza, na utaona ile design hapa basi ile kwa ile movie tulionaga, kwa venye ambavyo anacheza wanaume ndio wanatupa fahamu.
deep
Unaona? Na style zenye huyu hapa basi Maria alikuwa anatumia zinatumiagwa sana siku hizi na Beyonce na Rihanna. Unaona?
is
Lakini utaona hapa basi ilikuwa na nguvu za kishetani. Venye anacheza wanaume wanatupa fahamu, wanaume wanatupa fahamu, wanazubaa. Unaona? Wanatupa fahamu kabisa, kumaanisha kuna zile nguvu za kishetani ambazo zilikuwa ndani ya ile robot. Unaona? Na hiyo hiyo suti ndio siku hizi inavaliwa na nani? Inavaliwa na Beyonce. Kama siku moja akienda basi kuchukua zawadi zake, alivalia ile suti. Hakuvalia tu hivi hivi, alivalia kwa na maana ni kumfurahisha Baphomet. Mwanzo venye Wakristo wanacheza na hapa basi wanafaa kumfurahisha Mwenyezi Mungu, hivyo ndivyo mtu ambaye anaabudu shetani anafaa kumfurahisha shetani. Kwa hivyo sasa Beyonce anafanyaga kila kitu kumfurahisha shetani. Hebu cheki sasa picha kama hii. Beyonce anainua mkono ati ni Mkristo, na hii ingine ametoa suruali anaonesha sehemu zake za siri. Chungulia vizuri zaidi mtazamaji, utaona kweli kabisa Toa nguo, hata ameondoa suruali kidogo, sehemu zake za siri anaonyesha. Hii ni kuonyesha namna gani?
Yeah.
Sasa Fiona ako ndani yake. Na juu spirit yenyewe ni evil. Unaona? Na lazima ahubiri mambo mabaya. Ni unaona hata suruali ameondoa, watu waone kila kitu. Imagine. Na huyu sasa ndiye mwanamuziki mashuhuri sana duniani. Kwa nini awe mashuhuri? Kwa sababu ya Baphomet. Unaona?
Like, because it's like, you see her right now, she's like, hi.
Mpaka alikuja kuulizwa na Taylor. Sai wewe ni msichana, alikuwa anahojua akasema sai wewe ni mzuri, unafanya nini? Lakini mara moja tena unageuka, unaanguka, unatoa nguo, unapiga nduru, nguo zote unatoa, unatuonesha sehemu zako za siri. Inakuwaga ni nini? Lakini Beyonce akadai sasa Fiosha akiingia ndani yake, hivyo ndivyo kuna kuaga. Unaona? Hafichi, anasema kuna sasa Fiosha. Sasa yeye akisema sasa Fiosha, nyinyi mtafikiria ni kitu tu inaitwa sasa Fiosha. Lakini sasa Fiosha, mtazamaji, ni daimono. Shidwa shetani. Unaona? Na ndio sababu basi Biblia inasema vizuri zaidi. Ukisoma basi Matthew 7:18, hakuna wakati mti, for example upande mti wa machungwa, atakuja kutoa kitu mbaya. Hapana. Utavuna ulichopanda. Kwa hivyo ukiona Beyonce hata hapa basi bila shaka pale akionyesha mpaka uchi wake, ni kwa sababu yeye ni wa shetani. Na kwa shetani mambo kama yanatendeka. Kwa hivyo hata akitoa suruali aende hata uchi, shetani anafurahia. Wakati wa Kristo wengi wanajaribu kufunika hapa basi, wanafunika hapa basi mpaka miguu zao. Yeye anafunua suruali watu waone nini kwa hapo ndani, ili Baphomet afurahie. Just imagine mtazamaji.
Multiple
Hakuna mtu ambaye kwa sasa basi amemtoa, amecheza sinema Beyonce kwa magazine zote, cover za magazine zote ni Beyonce, Beyonce, Beyonce. She's on top. Hayo ni matunda yenye amepewa na nani? Na Baphomet. Lakini hebu sasa tuachane hapa basi na Beyonce. Tushajua Beyonce kabisa kabisa. Beyonce ni Illuminati, anaabudu shetani, shetani mkuu kwa jina la Baphomet. Lakini sasa tupate Rihanna.
Greatest idol is Beyonce. Is Beyonce.
My greatest idol is Beyonce. Huyo ni Rihanna anasema namna hiyo. Na kwa hivyo kwake Rihanna, Beyonce ni kama Mungu.
Rihanna wants to be just like her, which leads me to the next part With Rihanna.
Rihanna. Rihanna alikuwa msichana mzuri zaidi.
Called Music of the Sun
Akacheza mziki, albamu ya kwanza haikujulikana vile.
at the time.
Akacheza mziki ya pili, akagain popular, akakuwa basi mtu anajulikana kidogo, unaona?
Popularity.
Lakini wakati alicheza ya tatu alikuwa tayari ameshanunuliwa na Illuminati akicheza ya tatu. Na ndio hata akaita namna gani? Good girl go bad. Mwanzo tayari ameshajiunga na Illuminati. Hata mavazi na staili zake za kudance zikabadilika. Good girl gone bad. Kumaanisha Rihanna wa kawaida umeisha, ameshajiunga na wana Illuminati, sasa she is a bad girl worshiping Baphomet. Akabadilika.
And in return, she became a superstar.
Na yeye immediately akakuja kuwa superstar, mtu ambaye anajulikana zaidi. Akaanza kuwin hapa basi Grammy Awards. Sign zote za Illuminati. Na unasikia kwanza akisema under my new umbrella, under my umbrella. Yani saa hii yeye ako kwa kivuli. Umbrella ni nani? Ni wana Illuminati. Check ni wakuwa na akina Jay-Z.
All putting up the pyramid sign.
Wakuweka ile pyramid sign ya Eye of Horus.
Now there was a second portion of that clip.
Lakini kuna kitu fulani. Cheki kwanza, hiyo ni sign ya 666. Unaona? Hiyo ni sign ya 666. Kucheki kwa mkono wake utaona hapa basi sign ya 666.
Length.
Lakini wacha hivyo, waliotengeneza ile kamera, waliotengeneza basi ile muziki, waliweza kuweka sign ya Baphomet. Cheki.
Chant.
Iko wapi? Nataka utazame vizuri zaidi. Ndio hiyo. Cheki. Sign ya Baphomet iliwekwa vizuri zaidi. Design hapa basi itakuwa ni vingumu sana wewe kuona, lakini ndio sign ya Baphomet. Ndio hiyo sasa. Hii ni sign ya Baphomet na ni ngumu sana kwako kuelewa ni nini kiliwekwa hapa. Huyu ni Rihanna. Lakini ukicheki utaona hapa basi bila shaka pale hii picture iko digitally messed up. Kuna vitu fulani wenye walitengeneza ile video, kuna vitu walitengeneza. Na unaona hii sign ya Baphomet ikiwekwa hapo, hii mziki hata kama haina maana, wenye wanatazama wataipenda. Juu ni mambo ya gisaitani. Gisaitani kadi utapenda ile mziki hata kama haina maana yoyote.
Na itanunuliwa sana. Mwanzo hebu cheki hapa basi, hebu tazama uone ile picha iko kwa ule mziki. Tazama.
Dark circle.
Hayo ni macho ya Baphomet.
The dark circle.
Hapa chini ni mdomo wa Baphomet.
This area here,
Huo ni uso wa Baphomet.
And her arms are up in the shape horns.
Hizo nazo Ni pembe.
They altered this photo to look like the head of Baphomet.
Baphomet ndio hiyo. Unaona? Cheki ile picha, alafu cheki basi kichwa cha Baphomet. Kwa nini wekwe pale? Mwanzo ili nguvu za Baphomet ziwe zinakuaffect wewe mwenye unatazama ule mziki. Si bure kuna pahali inasemekanaga see no evil, hear no evil. Mwanzo ukiona hii evil, wewe mwenyewe unakuwa attracted na ile mziki. Utainunua upende usipende. Rihanna atapata pesa. Na at the end of the day sifa zinamwendea Baphomet. Baphomet ni shetani. Unaona? Sifa zikimwendea shetani hapa basi inakuwa sio furaha kwa Mwenyezi Mungu. Mwanzo tunafaa kumsifu Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya matendo ambayo yanamsifu Mwenyezi Mungu. Lakini sasa wakati unatazama hii mziki hapa basi bila shaka pale sifa.
Okay.
Unaona? Wewe unaona tu ni mziki mtazamaji, ni mziki tu na una dance na unakatika kwa nyumba, lakini hapa basi wakati unatazama koroninga yako kule nyuma, hebu tazama uone zile hapa basi Eye of Horus. Eye of Horus. Zile triangle ati ni pyramid. Wacha hivyo, kwa ile mziki yake ukicheki vizuri zaidi utaona sign nyingi zaidi. Unaona? Hizi sign zinafanya ile mziki hata kama ni mbaya, wewe utanunua ukiona tu ni mzuri. Mwanzo ameweka zile sign za shetani. Na sign za shetani zikishawekwa, wewe utapenda ule mziki ye saitani kari. Ndio maana macho nikwambie ukweli, utapata mziki ingine hata haina maana, haijulikani nasema nini, lakini juu kuna sign kama hizi za kichwa cha Baphomet. Unasikia mziki ndio namba moja, unataka kushinda tu ukiicheza, unasikia tu ukilala ile mziki inazunguka kwa kichwa wako. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za shetani, sign kama hizi za Eye of Horus ziliwekwa kwa ile mziki na zina nguvu ge saitani kari, zina nguvu ge saitani kari. Iliwa shetani ni opposite ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pia shetani na nguvu zake, shetani pia na nguvu zake. Kwa hivyo zile hapa basi bila shaka pale sign kama hizi ziko kwa ile mziki. Kwanza hii sign unaonaga basi kwa manguo, kwa nini? Hii sign pia ina maana 666 na iko kwa ile ile mziki.
Now why is
Kwa nini imewekwa 322? Kuna kitu inajulikana kama vile code number, yani inawekwa design unless tu ujue. Kwa mfano 3 times 2 ni 6.
3
Ukiweka ile 2 iko katikati na hii 3 iko hapa mbele itatengeneza 6.
5
Na ukiweka hii 3 iko hapa mbele na ile 2 iko pale mwisho inatengeneza 6. Kwa hivyo 322 ni code number ya shetani ya kumaanisha 666. Sisi wote tunajua 666 ni alama ya Lucifer, yani shetani, the seal of Satan.
for
Iko kwa ile mziki, na sio yeye peke yake, wanamziki wengi kina Lil Wayne, Jay-Z, Kanye West, wengi sana wanavaga basi ile, wanawekaga ile code.
their clothes, their and everywhere else. And then you want to look like what they're wearing. Let's look at another screenshot from Rihanna's video.
Tuendelee kuchunguza Rihanna.
Here we see two lightning bolts in the background.
Check my lightning. Utakuja kugundua pia kumbe lightning ni sign ya shetani. Lightning ni sign ya shetani, ni sign ya wana Illuminati, watu ambao they are taking over the world. Na leo hii mtazamaji, nimekuja kuonyesha tu kati ya wanamuziki. This time round nakuonyesha tu hapa basi kati ya wanamuziki ambao wanaabudu shetani. Unaona? Look, and he said unto them, I beheld Satan as a lightning fall from heaven. Unaona? Nikaona shetani akitoka kama lightning. Sasa wewe unaona tu sign ya lightning unasema ni radi.
You see
Ni magurume imewekwa na radi zinawekwa kwa mziki. Lakini wapi, sio yeye peke yake.
under her right eye. There you have.
Huyu ni Lady Gaga.
And also that mic cord
Pia ni mwana Illuminati. Na unaona basi ako na ile sign ya lightning.
mid. That's something extra. Here you see David Bowie.
David Bowie pia ako na ile lightning. Ni mwana Illuminati.
This is Yoko Ono.
Yoko Ono yeye alikubali life, akasema yeye ni mchawi.
Album cover.
It says, oh no, yes, I'm a witch.
I'm a witch, mimi ni mwana Illuminati.
And what do you see here?
Na unaona amevalia nini? Sign ya lightning, kumaanisha yeye pia ni mwana Illuminati.
So when Rihanna put the
Na ukicheka muziki hapa basi yake Rihanna utapata zile sign. Mungu wetu, tunaenda wapi manzi?
in this,
Wanamziki mashuhuri wameshakuwa watu wa kuabudu shetani.
notice the way she has her two fingers.
Naona? Alafu cheki ile sign yake basi ya two fingers, hiyo ni direct sign ya kumfurahisha Baphomet. Mwanzo Baphomet ndiye anakaaga style kama hiyo. Unaona hiyo sign?
Many of you will say, that's just a dance.
Hebu tazama vizuri zaidi mtazamaji. Hii sio sign ati ya kudance, hapana. Cheki, hebu tuoneshe sasa shetani mwenyewe Baphomet.
Here you see Lady Gaga's same hand position as Rihanna's.
Lady Gaga na ile style.
So what is this hand sign all about?
Hebu tazama uone.
Baphomet.
Baphomet. Hii sign inatoka kwa Baphomet. Wanamziki mashuhuri Lady Gaga, Beyonce, Rihanna, Shakira. Imagine hawa watu wote, Jay-Z, wanamziki ambao tunaheshimu, wanamziki ambao tunaheshimu zaidi, wanamziki ambao tuna hapa basi tunafurahia miziki zao, wote tumekuja kugundua ni watu na ambao hapa basi bila shaka wanaabudu shetani, wanafanya kila kitu ambacho basi wanafanya wakijua chenye ambacho wanafanya. Wanafanya haya yote wakijua chenye ambacho wanafanya kukuzubaisha wewe. Wakati unatazama muziki, wao wanasifu shetani na wewe unashangilia, inakuwa Mungu hafurahii. Ni inasemekana hapa basi wanamziki wamefanya ulimwengu upotee wakiongozwa na wakiwa katika Illuminati. Mtazamaji, leo hii nilikuwa nataka kukuonyesha tu hapa basi watu kadha wa kadha, wanamziki kadha wa kadha ambao ni wana Illuminati. Nimekuonyesha kwa ufupi, na hatimaye basi kwenye sehemu ya tatu tutakuja kuona basi watu wengine, wanabiashara, wanasiasa na watu tabaka tofauti tofauti ambao pia wanaabudu shetani. Mwanzo sio kwa mziki tu, sio kwa mziki tu shetani anaabudiwa, lakini leo hii tutakomea hapo. Mwanzo tutaka tu kukuonyesha basi wanamziki mashuhuri ambao tunawapenda na tunawaabudu, ambao hapa tunawapenda na tunawaamini, ambao wanaabudu shetani, wanafurahisha shetani na mambo yote yenye wanafanya ni ya kishetani. Usione vienea, usione vinaenea udhani vimeundwa ukadhani wote wanaabudu Mwenyezi Mungu. Hawa ni wana Illuminati. They worship the devil. So watch out. Chunga sana mtazamaji, chunga sana usipotee. Ni heri hata Biblia yenyewe umesikia imetuuliza namna gani, iko haja gani upate ulimwengu wote, uwe bilionea kama Michael Jackson kisha ukufe? Haina haja, hamna haja. Kama maisha mzuri, kama maisha poa, Mungu pia ana nguvu na amesaidia wengi na ametoa wengi mbali na anaendelesha talanta. Heri kidogo mzuri kuliko mingi ukufe kama Michael Jackson kwa kuabudu Baphomet na shetani. Tutaendelea kwenye sehemu ya tatu tukiwa na pasta, tuone venye mengi basi tutaweza kukujulisha. Otherwise kwa sasa basi tutakomea hapo. Hili sinema liliweza kusimuliwa na Mansorector DJ Afro Amigos.